Back to studio, we continue informing you, and our security along Kenya's border with Somalia received a major boost as residents of Kiunga village in Lamu County reaffirmed their commitment to work closely with security agencies to enhance peace and stability in the region. This as Brigadier William Kamoiro, who oversees Operation Amani Boni, emphasized that strong relations between security agencies and the local community form the backbone of lasting security in Lamu County.
The remarks were made during youth sports competitions organized by security agencies as part of ongoing community engagement and counter-terrorism outreach initiatives.
Kama iko utengano kati ya wananchi na serikali, hatutaweza kupambana na hawa maadui ya Al-Shabaab. Na unajua sana pia kwamba nchi ya Somalia imekuwa na matatizo mingi sana na Al-Shabaab ndio wanaleta hii matatizo.
The sports activities attracted youths from different villages, providing a positive alternative to idleness while fostering unity and cooperation.
Tunavyoshirikiana na KDF kuweza kuwezesha mwananchi kugundua athari za ugaidi na kuweza kugundua hasara zinazoletwa kulingana na ugaidi, basi inakuwa ni jambo ambalo linasaidia KDF katika utenda kazi wao.
Na kama itakuwa hakuna uhusiano mwema baina ya wanakijiji na asasi za serikali, itakuwa ni ngumu wanakijiji kuripoti yale anayopata kwa askari. Lakini leo hii ni tournament, kutakuwa na uhusiano mwema na usalama utadumishwa, maendeleo yatakuja kwa wingi inshallah.
150,000.
The residents, led by Thahiri Mohammed Yusuf, one of Kiunga local leaders, said stronger cooperation between local communities and security forces is critical in addressing insecurity and preventing the threat of terrorism that has affected livelihoods along the border.
Jamii zote ya Kiunga pamoja na wanajeshi wetu na KDF na usalama wetu itarudi kama kawaida, na nimeona kabisa itakuwa zaidi, sio vile hata imekuwa zamani. Sasa hii naona itaongezeka kwa sababu roho ya watu wamekuwa nzuri na watu wetu tumetengana kidogo, lakini kwa sasa naona tumeingiliana, tumekuwa madugu.
Mwanagede anasema kwamba haiwezekani.
Elsewhere, in a renewed effort to rehabilitate and empower youth, young people from Watamu and Shela wards in Kilifi County received financial support aimed at promoting sports as a pathway to positive community engagement.
Hili jambo tumelitilia mkazo sana na tunapenda liwe kila wakati na litakuwako kila wakati kwa mshirikiano wa viongozi hawa wetu, ili iwe ni vipaji pia inaonyesha kuinua vipaji kwa vijana wetu, kwa sababu kunapokuwa na mashindano kama haya kuna vijana wengi huwa wanakuja ambao wanaonekana katika vipaji vyao.
Uwapatie hongera wale waliopanga hii function, uwapatie hongera timu zote ambazo zilishiriki, na uwapatie hongera wananchi wote wa Watamu na zaidi vijana wa eneo hili la Gede, Watamu na Kilifi County.
The initiative seeks to keep youth actively involved in constructive activities, helping them steer clear of drug abuse and criminal behavior.
Our area has been hit badly and hardly na mambo ya madawa kulevya na utovu wa usalama. Lakini tunashukuru kuanzia tuanzishe hizi tournaments na nini mwaka huu, hii Disemba tumeifunga vizuri, stori za mawozawoza imepungua na nini, vijana wanawajibika katika michezo, wanafanya mazoezi, wanachuana katika michezo mbalimbali, wengine wana mziki wa sanaa.
Hii ni milioni 1 na rais wetu amesema hii pesa ni ya timu zote zilizo participate kwenye nini? Kwenye game. Tumeelewana eh? Haya, wapi tutamu ya rais wetu tafadhalini?
Timothy Kipnusu for Lunchtime News.